Wa wilaya ya Buhigwe Kanali Marco Gaguti amesema hatasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu wanaopinga utekelezaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi unaotekelezwa na serikali katika vijiji vya Kajana, Katundu na Mugera kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.
Akizungumza na wakazi wa kata ya Mugera, Kanali Gaguti amesema lengo la serikali la kutekeleza mpango huo ni kuondoa migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Sisi tuna uchungu na damu ya Watanzania wengine.
Kauli ya mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Gaguti akiitoa kwenye mkutano wa hadhara kati yake na wakazi wa kata ya Mgera ambao walikuwa na hoja mbalimbali kuhusu mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Sisi kero ya wananchi ni pale ambapo serikali ya kijiji hawajatuita wananchi wa Mgera kujadili ni wapi tunaweza tukatenga kama matumizi bora ya ardhi, hususani ni wafugaji au hawa watu wa nyuki.
Kwa ugawaji wa ardhi. Kitengo hiki langu ni kuhusu mtamko la mkuu wa wilaya ili wananchi tujue kwa ujumla, au mtamko wa rais.
Hoja hizo zikamuinua afisa mipango miji wa wilaya Buhigwe Babura Mustafa kuanza kutoa elimu kwa wananchi.
Maana katika mikutano yetu miwili yote tulikuwa tunaomba pale ambapo wewe mwanakijiji unaona kamati, kwa sababu wao ni binadamu walikosea, nyinyi ndio wakati wenu kukosoa, lakini kwa kushangaza mlikata hata kupendekeza. Faida mojawapo ya mpango wa matumizi bora ya ardhi itawawezesha mwanakijiji kupimia maeneo yao na kupata hatimiliki za kimila. Lakini unapokuwa na hatimiliki yako ya kimila, ile ndio dhamana yako.
Kisha Kanali Gaguti akahitimisha juu ya msimamo wake kuhusu utekelezaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Tunaacha kujikita kwenye kazi za maendeleo, tunaongelea migogoro tu. Tunakuja na njia nchi nzima. Mmemsikia mzee Lukuvi anapita huko kutanzua migogoro ya ardhi na anahamasisha kwamba kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi zetu. Kwa hiyo ni mpango na mkakati wa kiserikali, sio mpango wa mkuu wa wilaya. Mimi kazi yangu ni kuusimamia.
Kwa mujibu wa afisa mipango miji wa wilaya Buhigwe Babula Mustafa, vijiji vya Kitambuka na Mwayaya kati ya vijiji 44 vilivyomo wilayani humo, hatua zake zote za mpango wa matumizi bora ya ardhi zimekamilika, wakati vijiji vya Kajana, Katundu na Mgera hatua zimefikia kupitishwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.